Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Boagric TV? Mimi naitwa Nico Smart, karibu kwenye historia. Na leo katika historia nimekuletea historia fupi ya huyu hapa mchezaji anaitwa Aziz Ki. Historia fupi ya Aziz Ki. Jina la Azizi lilitokana na lugha ya Kiarabu na lina maana kubwa kama linavyotafsiriwa kwa heshima ya juu. Jina hili mara nyingi lilipewa watu ambao walikuwa na vyeo vya heshima na heshima kubwa ndani ya jumuiya zao. Matumizi yake yanaweza kufuatiliwa hadi kwa watu mashuhuri, wasomi mashuhuri na viongozi wa kiroho wanaoheshimika wanapewa jina la Azizi, ambao walibeba jina hili kama ishara ya hadhi yao mashuhuri. Katika historia, jina la Azizi limeendelea kupata nafasi yake katika tamaduni na maeneo mbalimbali duniani kote. Mtu anapokutana na jina Azizi katika jamii ya leo, hutumika kama ukumbusho wa athari ya kudumu ya mila na maadili ya kale ya Kiarabu. Azizi ikiwa na maana yake kuu ya mwenye kuheshimiwa sana, inajumuisha kiini cha heshima na mashuhuri ambayo imekuwa ikitunzwa kwa vizazi vingi na kulifanya jina hilo kuwa na maana yenye kuheshimika. Sasa leo katika historia nilikujuza, tunaangalia historia ya Stephane Aziz Ki. Huyu ni mchezaji na mtaalamu wa mpira. Unamfahamu Stephane Aziz Ki? Alizaliwa nchini Ivory Coast tarehe 6 mwezi Machi 1996, lakini ni mchezaji wa kitaalamu wa mpira wa miguu anayecheza nafasi ya kiungo wa kati katika klabu ya Young African, yani namaanisha Yanga inayocheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini Aziz Ki anacheza pia kwa timu ya taifa ya Burkina Faso. Aziz Ki asili yake ni wapi? Yawezekana unajiuliza Aziz Ki asili yake ni wapi? Aziz Ki ana asili ya Burkinabe. Alianza kuchezea Burkina Faso katika mechi ya kirafiki ambapo walipoteza bao 2-0 dhidi ya Morocco tarehe 24 ya mwezi Machi mwaka 2017. Lakini Aziz Ki alianza kwa kucheza katika klabu ya Lok na baada ya mkataba wake kuisha akaenda timu ya Omonia na mkataba ulipoisha kwa sasa anaichezea timu ya Young African iliyopo Tanzania. Mchezaji huyu yupo kwa mkataba katika timu ya Young Africans yani Yanga, na pindi mkataba wake utakapokwisha basi uongozi wa klabu unaweza kuangalia kama yawezekana akaongezewa muda wa kuendelea kuitumikia Young African au wasitishe mkataba huo. Ligi Kuu ya Tanzania inaruhusu wachezaji wa nje 10. Yanga kwa sasa wanatumia wachezaji wa kigeni 9 akiwemo Stephane Aziz Ki. Yanga ni timu ya soka ya nchini Tanzania iliyoanzishwa mnamo mwaka 1935 inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Jina la utani tumezoea kuiita timu ya wananchi au tunaweza kuiita Wanajangwani. Timu hii imepata kuwa mabingwa zaidi ya mara 27 nchini na mabingwa mara zaidi ya 5 kombe la mabingwa Afrika Mashariki Kagame. Lakini sasa leo tunamwangalia Aziz Ki. Aziz Ki alilelewa katika vituo vya kukuza na kulea vipaji vya Rayo Vallecano ya nchini Hispania. Thamani ya Aziz Ki ni kubwa sana sokoni, yawezekana ikazidi hata milioni 600, hapo anaweza kununulika. Sasa alijiunga na klabu ya CD Ronge de Lep huko Spain kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2016. Baada ya msimu mmoja aliondoka na kwenda nchini Cyprus akajiunga na klabu ya Omonia mwaka 2017. Mwaka 2018 akiwa na miaka 22 alijiunga na klabu ya Nea Salamis ambapo alicheza mwaka mmoja akaamua kuondoka Ulaya na kurejea nchini Ivory Coast. Aziz Ki akajiunga na Ivory Coast Academic mwaka 2020 ndipo alijiunga na klabu ya ASEC Mimosas. Hapa ndipo nyota yake ilipoanza kung'aa upya. Katika misimu miwili aliyoitumikia klabu hiyo amefanikiwa kufunga mabao 8 kwenye michuano ya CAF na asisti 5. Hivyo mara baada ya kutoka katika klabu yake hiyo ASEC Mimosas, ndipo sasa akajiunga na Young African mwaka 2023. Za chini chini sasa zinasema je, mkataba wake umekwisha mwaka 2024, lakini Young Africans Yanga Na uongozi mzima wa Yanga kupitia ukurasa wa Yanga pale YouTube umeonyesha kwamba imeposti video ikionyesha kwamba Aziz Ki anasaini upya, yani anarejea tena kusaini mkataba wake ndani ya msimu mpya. Na video hii ndio ya mwisho kupostiwa katika siku hii hapa ya leo kwenye akaunti ya Yanga. Inasema kwamba Aziz Ki asaini mkataba mpya Yanga. Tazama alichokisema. Na ukienda katika akaunti ya Yanga ya YouTube pale imeposti video hii tayari ikionyesha kwamba Aziz Ki bado yupo Yanga. Jina langu naitwa Nico Smart. Ukiingia Instagram andika Nico Smart, NICOSMART. Jina hili pia natumia kwenye mitandao yote ya kijamii. Mwanamichezo, nimekuletea habari ya kimichezo kabisa kwa siku hii hapa ya leo, ni mpya mpya. Hakikisha umesubscribe chini ya video yako, mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Aziz Ki bado yupo Yanga, inaonyesha Yanga tayari na uongozi wake imemsainisha tena Aziz Ki kwa msimu mpya, si ndivyo bana? Kama kutakuwa na jambo lolote basi tutakujuza. Hapa ni Boa Greek TV kwa habari zaidi za michezo na burudani. Mimi mwana kandanda wako naitwa Nico Smart. Leo viwanjani kwenye historia ya Aziz Ki kwa ufupi. Na hapa nimefikia tamati katika historia fupi ya Aziz Ki toka alipozaliwa na baadhi ya timu ambazo amezichezea. Mara baada ya kufahamu timu ambazo amezichezea, tumefahamu pia Aziz Ki ameingia Yanga, mkataba wake umeisha, lakini pia Yanga imemsainisha tena mkataba mpya. Aziz Ki bado yupo Yanga. Na ukienda kwenye akaunti ya Yanga pale ya YouTube, video imepostiwa imeandikwa kwamba Aziz Ki asaini mkataba mpya Yanga, alafu ameweka stroke akasema tazama alichokisema hapa. Na ukienda kuitazama unaona kabisa Aziz Ki amesema hello I'm still here, yani jamani bado nipo Yanga. Mimi naitwa Nico Smart. Aziz Ki bado yupo Yanga msimu huu. Wapinzani mjiandae, wapinzani mjipange. Aziz Ki bado yupo Yanga, za chini chini zimekamilika. Aziz Ki bado yupo Yanga.